Kwa kadri ambavyo Roho wa Bwana atanisaidia, na namtukuza Kristo kwa kuwa yeye ni Bwana hakika. Na ujumbe ambao nimeuandaa sio ujumbe mgeni sana. Waliokuwepo Sunday School wamejifunza na tumejifunza. Na ujumbe ambao umeandaliwa katika siku ya leo, laiti kama tungekaa nyumba moja na aliyefundisha Sunday School, tungesema kwamba tumeambizana tutafundisha nini. Kwa ujumbe ambao nakwenda kufundisha amekwisha kutangulia mwalimu wa Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapita katika mafuta yaliyoanza asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari rami imeshamwagwa, greda tu inapita pale kuweka sawa. Lakini kama ulikuwepo asubuhi, tumeshapata mwanzo wa ujumbe wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama naandika, andika rafiki wa kweli. Kichwa cha somo, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli. Mwalimu wa Sunday School amesema kwamba aliyetupenda ni Kristo, na huyo ndio nitakwenda kusema habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Kristo ndiye rafiki wa kweli. Utanielewa kama utatega sikio lako, hautanielewa kama utatega sauti sikio lako. Lakini kama ulikuwepo Sunday School utakuwa na uelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye hakuwepo Sunday School, tumejifunza kuhusu wokovu. Aliyetuletea wokovu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa kweli. Mithali sura 18 na mstari wa 24 na mstari wa 24 anasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kabla ya kuendelea, nichukue nafasi ya kumtukuza Mungu ambaye amenipa nafasi ya kusimama mbele yako, na kwa uongozi ambao umeona vyema niweze kusimama mbele yako kwa ujumbe huu ambao nimeutangulia kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki sana Askofu Oscar John Ongere ambaye anatupa nafasi vijana ya kusema kwamba hebu simameni kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi ya tofauti. Ingewezekana anawajua maaskofu wazuri, wachungaji wazuri, wainjilisti wazuri, angewatuma kwamba sipo, nendeni mkahudumu pale, lakini akatuamini sisi kwamba tunaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nimtukuze Mungu pia, maana hasa kwamba aliwafanyia wema 10, si tumemtukuza Mungu hapa, lakini mmoja akarudi kusema Bwana, mimi nimetakasika. Akashangaa wale wengine wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mwaka jana akasema kwamba nimetangaza mwaka huu kwamba watoto watafaulu. Watafaulu kwa division 1. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya shule ambazo ameziombea nimepata taarifa Mbalizi hakuna zero. Hakuna zero, na baba alihusika pale. Na kuna shule zingine aliziombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale ambayo natamka hapa sio ile ukachukulia kawaida ukasema mimi naenda tu kuabudu kwa sababu nakuja tu ibadani, yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema pia tuombe na tuombee vijana ambao wako hapa. Kuna wadogo zetu ambao walikuwa wanafanya mitihani hapa kwa ziko wani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba amewaambia wengine, hata kwake mwenyewe ziko wani zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Waliopata hizo wani watasema wenyewe, lakini mimi nakwambia tu kwamba maombi yako si bure. Yaani unayoomba usiseme tunaomba tu kwa sababu Mungu amesema tuombe. Yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Division 1 humu ndani zimo tena zaidi ya moja. Kwa wale ambao wamefanya mtihani kutoka madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi najua kwa utangulizi huo tujua kwamba tunachokifanya hapa hatuchezi. Tunapoimba hatufanyi mchezo. Tunapoomba hatufanyi mchezo. Bali tunamtukuza Mungu anayejibu na anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni nani? Rafiki ni nani? Ujumbe wetu kwamba rafiki ni nani? Rafiki ni mtu ambatanaye na mtu mwingine kwa ukaribu zaidi na kwa kujitoa zaidi kwa moyo wa ndani wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ni mtu anayejitoa zaidi kwa ukaribu kwa mtu mwingine ambaye ni rafiki yake wa kweli, na anajitoa kwa moyo wa ndani na kwa upendo wa dhati. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ndiye rafiki wa kweli. Yesu ndiye rafiki wa kweli. Mtunga Mithali akasema kwamba yuko mtu atafute marafiki wengi, atafute marafiki wengi, lakini kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki wa kweli ambaye ana upendo kuliko hata ndugu. Na huyo ambaye nitasoma habari zake ni Yesu Kristo. Huyu ndiye ana upendo wa kweli. Ukiambatana na Yesu Kristo, wewe utapata upendo wa kweli. Na Yesu Kristo anatudhihirishia katika Yohana sura 15 na mstari wa 14 kwamba yeye ndiye rafiki wa kweli. Yeye ndiye rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura 15 na ule mstari wa 14 anasema basi 15:14 anasema hivi: ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. 15 siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Biblia nyingine inasema kwamba ninyi siwaiti watumishi wangu, kwa maana mtumishi anaweza sijui hazina ya bwana wake, bali mimi nimewaita marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafanya kazi kwenye kampuni au kwenye sekta yote ya serikali ya mtu mwingine? Wangapi wanafanya kazi labda kwenye kampuni au kwenye sekta, kwenye ofisi fulani? Hivi hakuna wafanya kazi huko? Nyosha mkono basi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajua mshahara wako, lakini huwezi kujua anapata shilingi ngapi mpaka nani ajiri hivi. Ukweli uongo? Unaweza ukajua mimi mshahara wangu ni 100,000, lakini huwezi ukajua mapato yake kwa mwezi mpaka ananipa 100,000 ni shilingi ngapi. Lakini Yesu Kristo anasema mimi nimewaarifu yote yaliyo katika ufalme ambao nilipewa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio rafiki wa kweli ambaye nakwenda kumzungumzia. Rafiki huambatanisha upendo wa dhati kabisa kwa kujitoa. Tutakwenda kufundisha kidogo mfano wa rafiki ambaye alitoa maisha yake kwa mtu mwingine. Fungua Samueli wa kwanza sura 18. Samueli wa kwanza sura 18 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho aliyokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake hata na upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Unaona huu upendo? Baada ya kwamba Daudi ametoka kumpiga Goliath alikuwa akisumbua Israeli, akarudi na kichwa nacho mkononi. Na ufalme kwenye ufalme, mtoto wa mfalme ndiye anayeketi kwenye kiti cha ufalme, kwa sababu kuna kurithiana tofauti na iko sisi marais. Lakini ufalme, mtoto wa mfalme ndiye anayerithi kwenye kiti cha mfalme. Baada ya kwamba Daudi amempiga yule adui yao, Yonathani akampenda Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kibiblia, Yonathani akaona thamani ya ufalme, kwa sababu baada ya baba yake kutoka takaa yeye, akaona yeye amkabidhi ufalme Daudi. Hawajatoka tumbo moja ujue, au sio ndugu? Ningesema alimpa mdogo wake, akampenda kama moyo wake mwenyewe, kama roho yake mwenyewe, akalivua joho na yake, akavua enzi ya mamlaka akampa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hapa chini, wanawake waliimba wakasema, Daudi ameua maelfu makumi elfu, lakini Sauli bwana aliua maelfu yako. Roho ya wivu ikamwandama Sauli. Akaona sasa kama wamempa sifa zote hizi, ni nini ambacho atakosa kupewa huyo kijana kama sio ufalme? Na kama atapewa ufalme kwa sifa hizi, na mwanangu Yonathani atapewa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutafuta namna ya kumtoa kwenye nafasi ili asichukue nafasi ya mwanae Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma pale, akaanza kuwa na matendo ya mwili ya wivu. Wakati hapo alishangilia, mfalme alishangilia kwamba huyu kijana ameniondolea aibu, tukae kila siku tunaaibika. Akamchukua akasema, huyu anapaswa kuwa kwenye nyumba yangu. Lakini baada ya sifa akaanza kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Ukitaka kupata historia vizuri, nenda usome hiyo Samueli wa kwanza sura 20. Kaisome vizuri sana. Kaisome vizuri sana. Utapata kwamba kuna utofauti wa Sauli baada ya kuwa Daudi ameshinda, alianza kumchukia. Uhusiano wa rafiki, ndugu na wapendwa uko tofauti kidogo. Nitakupa hizo tofauti. Uhusiano ambao unaweza ukawa nao kwa ndugu yako ambao ni kinasaba, mnashirikiana damu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, kwa sababu kuna damu inazunguka hapo. Na uhusiano wa kipendwa kama hivyo, upendwa kutokana na kazi, upendwa kutokana na namna ambavyo tumekaa katika umoja. Lakini kuna upendo ambao ni upendo wa kirafiki. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa ndugu unaambatanisha damu. Yaani mimi nitaumia sana ndugu yangu ukipata shida, kwa sababu kuna damu inatuunganisha, inazunguka pale. Kwa mfano kama mdogo wangu Ivana akipata shida, yeye anaingia kwenye kitovu cha mama yangu na mimi naenda kwenye placenta pale. Tukikutana pale ninaumia sana, kwa sababu pale ambapo nilikaa yeye naye alikaa pale pale. Kwa kile kitovu kinatuunganisha kwa urafiki mkubwa sana, kwa upendo mkubwa sana. Akipatikana shida, hiyo shida inakuwa kama ya kwangu. Na ndio mtu nakuta anasema nalia sana, mwilia ndugu yangu amepata shida. Huo ni upendo wa kindugu. Lakini upendo wa kipendwa kama hivi, imani moja anasema mpendwa hupenda kwa sababu upendo haubagui wala hauchagui. Bwana Yesu asifiwe. Upendo sio kama mpendwa, aliyoyote aliyependwa na Kristo hawezi kumchukia mtu yoyote. Huo ni upendo. Hata Mungu mwenyewe hamchukii mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angetuchukia asingetufia. Tulikuwa wachafu akatupenda vivyo hivyo. Yaani hata kama tunajivuruga kwenye maasi akatupenda hivyo hivyo. Hakusema nikamtengeneze mtu mwingine ambaye ana sifa nzuri kuliko hao. Sisi wenyewe akatupenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu angekuwa na udhaifu, huwezi ukamchukia, unampenda hivyo hivyo. Huo ni upendo wa lazima. Na wote ambao wameoshwa kwa damu yake hawamchukii mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tuko vizuri. Lakini uko upendo sasa ambao nakuelekeza sasa, upendo wa kirafiki. Wakati Yesu anasema ninyi mmekuwa marafiki zangu, kuna vitu ambavyo alikuwa anafundisha watu wote au mikutano, lakini akija kwa wanafunzi anaona kwa undani zaidi. Huo ndio upendo ambao nataka nikuelekeze, upendo wa kirafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mimi nitakuwa na upendo wa kumpenda labda mtu mzinzi, mtu mwovu, mtu mvuta bangi, nitampenda hivyo. Lakini huo upendo utofauti wake na wa kirafiki, siwezi kushirikiana naye. Lakini upendo wa kindugu wa kirafiki ninashirikiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kawaida nitakupenda kama ulivyo, kwa sababu wewe ni mwanadamu kama mimi, lakini siwezi kushirikiana na hayo unayoyawaza au unayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anatukomboa, ambaye ni mwanzilishi wa upendo, akasema mimi najitoa kwa ajili yenu, na hakuna upendo mkuu kama huu, kama mtu kujitoa nafsi kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini anawaambia wanafunzi, angalieni muwe macho sana, muwe macho sana na unafiki. Kwa nini asiwaambie wapendeni hivyo hivyo wote? Anaanza kuwabagua pale. Angalieni choyo za Mafarisayo. Anaanza kuwatenga kwamba wapendeni wote, lakini msishirikiane na matendo yao. Wao huonekana wamevaa vizuri sana, wanatembea kwa unyofu na majoho marefu, wakiwaambia watu shikeni sheria, fanyeni hivi, toeni sadaka, lakini wao hawafanyi. Kwa ninyi msishirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo wa kirafiki sitashirikiana na wewe katika mabaya. Upendo wa kawaida sitashirikiana na wewe. Upendo wa kirafiki unaunganisha nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumeona mtumishi mmoja hapa alimpenda rafiki yake kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu hupenda kwa mvuto kama nilivyokuambia, kwa muunganiko. Yawezekana ni muunganiko wa kinasaba, kiimani au kikazi. Yohana, tuangalie Yohana 11 inasemaje? Yohana 11:21. Yohana 11:21. Biblia inasemaje? Yohana 11:21. Biblia yangu inasema hivi: Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako, asema ndugu yako. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu yeye aaminiye, aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalia pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji walimwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania kuwa anakwenda kaburini ili alie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Yesu aliugua rohoni. Mesi Mungu, Yesu aliugua rohoni. Kwa pointi hiyo hapo nataka nikueleze kuna kitu gani hapo. Huyu Mariamu ambaye nasoma habari zake ndio yule ambaye alikuwa mchafu, alikuwa ni mwovu, alikuwa hafai, aliyechukua mafuta ya thamani sana akampaka Yesu miguuni.
Mpaka Yuda akapiga hesabu akasema, ningeweza ningepiga mchongo hapa tukayauza. Yesu akajua nia yake ya ndani, akamkataa. Mariamu aliketi sana kumsikiliza Yesu kwenye mafundisho yake, kwa sababu aliambatana naye, alimpenda. Na wakati ndugu yake amekufa, Yesu alipoenda pale aliugua rohoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya nini augue? Kwa sababu alikuwa ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki ana mguso wa kindani, wa ndani, wa hisia za ndani, tofauti na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki ambao nakuelekeza hapa ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya upendo, uko juu sana, ambao alionaye tu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipougua akasema, hapana, wacha nifanye jambo. Kusoma hii habari, Yesu alimfufua Lazaro. Alilia kwa sauti, akamfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura 20. Luka 20 mstari wa 15. Luka 20 na mstari wa 45. Biblia yangu inasema hivi: Na watu wote walipokuwa wakimsikiliza, aliwaambia wanafunzi wake, jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Wanakula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hao watapata hukumu iliyo kuu. Jilindeni, mwe chonjo, mwe na macho. Wanaonekana wanamtukuza Mungu sana, lakini nia zao za ndani ni kupata mapato ya aibu. Wanakula nyumba za wajane. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jilindeni hao watu. Kwa sababu gani? Hao ni wanafiki. Hao ni wanafiki. Tusome ile Samueli wa kwanza sura 28 15 hadi 20. Daudi yuko pale kwa mfalme, anamtukuza Mungu kwa kinanda, lakini mfalme nia yake anatamani kumuua. Watu wanafurahia kwamba kijana mzuri kwa kutuletea wokovu, anapiga kinanda pale, wanashangilia. Wangejua kwamba mfalme atakuwa wa kwanza kumpenda kwa sababu alimwondolea aibu, lakini ndani yake anawaza kufanyaje? Wako watu ambao walitoa maisha yao kwa rafiki zao, wakijua hawa ni watu wa msaada, lakini hao ndio wamemeza hatima zao.
Amina.
Kuna watu ambao walipojua kwamba huyu ndiye niliyempata, kumbe hapo ndipo alipopatikana. Yesu akasema jilindeni na choyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao walipoona huu wema anaofanyiwa kwa namna hii inavyotendewa, huyu ndio mtu sahihi wa kuambatana naye, lakini hawakujua ndani wamebeba ni kitu gani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na maono makuu sana, baada ya kuambatana na rafiki, yale maono yakafa pale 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 yakafa, lakini hakujua, alijua ni rafiki, kumbe ni adui ameingia kwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua habari za Samsoni na Delila, unazijua vizuri sana, sitakueleza. Sitakueleza. Samsoni aliona thamani ya vitu vya yule dada. Amekuja na mafedha ya kutosha na sahani na dhahabu. Akasema la, sasa hapa mbona maisha yatakuwa burudani. Maisha safi. Kanyumba kamepambwa, kamerembwa, na hakika mimi nikwambia hakuna mtu asiyependa vitu vizuri. Labda wewe ni kichaa.
Kila mtu anapenda vitu vizuri.
Amina.
Kila mtu anapenda kutendewa vitu vizuri.
Amen.
Samson alipoona vile, akasema hapa wacha nitulie, kwa sababu nilikuwa nahangaika hangaika sana. Alipotulia pale, kumbe ndo ametulizwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajimwaga, akamwaga sera, hata hazina zisizosemeka akazitoa. Alijua huyu ndio mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda kidogo. Kwa mwaka jana nimeenda Morogoro kwenye mkutano wa wachungaji. Sasa Upendo akaniambia, jana mbona nani wewe ni mchungaji? Nikasema bado mimi bado najifunza uchungaji unafanya nini? Akasema umeoa? Nikasema bado sijaoa. Akasema wewe makini mdogo wangu. Yaani kama wewe unaweza ukawa na shauku ya kumpenda Mungu mpaka unakuja kwa wachungaji. Nikasema mchungaji, tafute Mungu sana. Akasema kwa nini? Akasema akadalila wako wengi. Yaani hivyo ambavyo wewe unapendeza hivyo. Nikasema hivyo asipendezi. Nikasema sasa mimi huwa nikitoka sina shughuli, kuvaa vizuri ni kawaida. Akasema wewe unapendeza hivyo. Watapangana, watapangana, watapangana. Sasa kadalila humo watakuwa ni wengi. Wewe utaona kwamba ila ambao mpaka wanapiga mpaka magoti au ndio wenyewe. Sasa mimi nikamwambia hivi, kwa hatua ambayo Mungu amenifikisha hakuna Delila anayeweza kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale walikuwa ni wawili wakasema, tema mate chini, huna nguvu kumliko Samson wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tema mate chini, huna nguvu kumliko Samson. Alitekwa na nguvu zake zikaishia pale. Nikasema hamna. Yeye sasa akataa kusikiliza mausia, mimi nitasikiliza sana mausia ya Mungu. Anasema nini? Na hapo labda nitatekwa kama nitamwacha Mungu. Nikimwacha Mungu nitatekwa. Lakini kwa jinsi ambavyo nina shauku kumjua Mungu sana, aili niende mbinguni nisitekwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kana sema yeye jamaa wewe jamani mbishi, tunakwambia sisi walisia au angalia tu hivi hivi. Nikasema hamna. Hamna, kwani kuna shida gani? Kata kwenda mbinguni na kuoa. Kipi cha thamani? Maana Yesu ameshatuwekea wazi. Ukiona tamaa zinakuwaka oa. Ukiona unaweza kujistahimili, kuna waliojifanya matoashi kwa ajili ya utukufu. Amen. Nikawa mbishi nimesimamia imani. Anasema ndugu yangu, omba sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ushuhuda tu ambao nilikuwa nakwambia. Ilikuwa ni mwaka jana. Lakini wakati naingia Mbeya 2015, nimeingia tu Mbeya, nilikuwa napata taarifa za makabila yaliyoko Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata taarifa za makabila yaliyoko Mbeya na jinsi watu wanavyoishi. Nimefika pale nyumbani, mzee akaniambia ni mwaka huu wamemuua mtu hapo mbele ya nyumba yetu. Walimuua wakamweka kwenye majani ya mahindi kipindi cha kifuu kama hiki. Nikasema mzee, kwa nini? Anasema yule mtu walisema kwamba anatembea na mke fulani. Yule mwenye mke sasa akatafuta majambazi akawapa hela, wamemuua, wamemweka hapo. Kwa huu mtaa huu una harufu ya damu mwanangu. Sijakaa sawa 2000, baada ya kama mwaka mmoja ukawa kunapita mwenge pale Mbalizi. Bwana Yesu asifiwe. Mchana saa 8 tunapata taarifa kuna binti ameuawa. Mchana. Kwa nini ameuawa? Vijana wawili walienda nyumbani kwa mama yake na yeye yuko pale, wakamkata kata mapanga yule binti mbele ya mama yake mchana, sio usiku. Hayo matukio bwana ukielekeza ni ya ukweli, sio story sasa, sio story za kina Musa na ya kweli Mbeya hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti akasema kwamba alikuwa anawachanganya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano mimi na Beda tunagombania binti fulani. Sasa wakakutana, wakaanza kugombana. Mara kwamba shida nini? Akasema mimi yule hapa nampenda. Na mimi nampenda. Akasema basi basi tumalize mkataba. Wewe umekubali kwamba unapendwa? Mimi nimeambiwa pale hakuna mwingine ndio mimi. Akasema mimi mwenyewe mbona nimeambiwa hakuna mwingine? Wakasema basi sisi tusigombane. Twende kwa nini tugombanishe. Walimkata mchana mchana saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nakupa matukio kidogo uweze kuelewa hili somo ninalofundisha.
Kwamba rafiki wa kweli na rafiki wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mimi 2018 nikasema, e Mungu, kwa kuwa niko katika jiji la Mbeya ambalo limejaa uharibifu wa namna hii na watu wanaonekana ndaga kila ukimsalimia mtu, tofauti na Kigoma. Kigoma kule watu wengi ni wale mtoto mdogo haji wako wengi, kwa hiyo salamu ni tofauti, lakini huku ukipita tu, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, ndaga mwe, haleluya, amen, amen. Sasa nikasema utajuaje huyu ameokoka au huyu hapa ni mnafiki? Nikasema Mungu nipe rafiki wa kweli. Hapo maombi niomba 2018. Nikasema Mungu nipe rafiki wa kweli, kwa sababu kile ukimsalimia ndaga mwe tena wanapiga magoti, amen, amen. Sasa wako wapi ambao sio akina Mungu, ambao sio wa Yesu? Hujui. Kwa wewe utajua wao wote wametakaswa na Kristo. Nikasema Mungu nipe rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli damu ni nzito kuliko maji, lakini nikwambie ukweli, upendo halisi wa ndugu ulio na nguvu sana ni ule upendo ambao umeambatana na rafiki, na urafiki. Baba ambaye atampenda mwanaye kwa upendo wa damu tu, kwa sababu ni mwanangu, asishirikishe upendo wa kirafiki, huo upendo utakuwa na nguvu sana. Nikushauri ambayo una mtoto, wewe ambao una ndugu, upendo ambao una nguvu sana ni ule upendo ambao umeshirikishwa na urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wengi ambao hawawezi kutoa mauchungu yao, hawawezi kuwaeleza hata ndugu zao kwa sababu sio marafiki zao.
Amina.
Yaani ya kwake yakimshinda, anaangalia nimesoma na nani, nilisoma na fulani, nikimwambia hili jambo anaweza kanisaidia. Hawezi kumwambia rafiki mama yake au baba yake au kaka yake au dada, kwa sababu yeye ni ndugu, sio rafiki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika kizazi hiki hapa ambacho kimepotoka, Biblia imesema kwamba kutokana na maovu kuwa mengi, kutokana na uovu kuwa mwingi, ndio sababu ya upendo kupoa. Upendo umepoa kwa sababu gani? Kwa sababu ya matukio mengi, kwa sababu ya vitu vingi viovu, upendo umepoa. Sasa tuwezaje kurudisha upendo wa Kristo ndani yetu na sisi tukafanana na Kristo na sisi tukawa ni watu wa Kristo? Ni pale ambapo tutashirikisha upendo wa kirafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi pale nyumbani ni ndugu na tunashirikiana sana, lakini kumbe tu siri hapo, na rafiki yangu mmoja tu, ni mdogo wangu wa kike, ni rafiki yangu sana, lakini rafiki yangu ambao naweza kusema kwamba siwezi yaani hata kama kuna jambo limenisibu namna gani, ni mama yangu mzazi, kwa sababu mama yangu ananiambiaga ukweli sana, ananiambia ukweli, hata kama niko mbali naweza kujua nini ninachokifanya, na ananiambia ukweli. Hapepesi macho mama yangu, labda tu wewe tu ndio uzibe masikio, uzibe nini masikio, lakini ananyoshaga nini ukweli. Yaani mimi hata kama na jambo limenisibu naweza kumwambia mama yangu kuliko mtu mwingine. Lakini yupo mdogo wangu, hata kama kuna jambo limemsibu, wa kwanza kumwambia anaweza kaniambia mimi kuliko marafiki zake wengine, kwa sababu tunavyoishi. Yaani kwanza kama huelewi unaweza kusema hawa kuna jambo hawa. Kama hujajua kama ni ndugu yangu unaweza kusema hawa kuna jambo, kwa jinsi tunavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyotumiana message za kirafiki, hadi ukishika simu yako unaweza kusema au tumishi hapana, kwa sababu nimemchukulia kama nani? Kama rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naishi naye kama rafiki, ni ndugu yangu lakini ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mbali huko, kwa hata kama una jambo limemsibu sema kakaangu niombee. Kuna watu fulani hivi wananisumbua, kuna hivi hivi nifanyeje kakangu? Nifanyeje? Kuna nifanyeje? Yaani tunavyoishi tunaishi kama marafiki. Je, utatambuaje kuwa huyu ni rafiki wa kweli na huyu ni rafiki wa uongo? Utajuaje kama niko na Abeli? Abeli rafiki yangu, wote ni mnaelewa. Nitajuaje Abeli rafiki yangu au rafiki wa uongo? Nitajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatambua kwa macho tu, kwa sababu tunaabudu sehemu moja.
Huwezi ukatambua kwa sababu tumesoma chuo kimoja. Hauwezi ukatambua kwa sababu tunaishi nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Biblia inasema kwamba maadui ni wale wa nyumbani mwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu, unaweza kujiuliza kwamba mbona sasa Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe na anajua marafiki wa kweli, alimweka Yuda akamsaliti? Hapana. Yesu alijua marafiki zake wako wangapi, na Yuda alimchagua makusudi atimize maandiko. Maana sema yote yaliyoandikwa kunihusu mimi lazima atimie. Kwa kama asingemchagua shetani, basi Yesu angekuwa ni mwongo. Na manabii waliotabiri kwamba yote yatatimia kwa huyo yangekuwa ni batili. Bwana Yesu asifiwe. Ile Yohana 6:70 anasema, kwani mimi sikuwachagua ninyi marafiki, huku nikimchagua mmoja ilikuwa ni shetani? Maana yake yeye alimchagua mwenyewe, anajua huyu sio rafiki yangu, huyu ni shetani. Na kabla yatimiza agizo ambalo ilibidi atimize, wakausema, akawaambia ukweli, katikati yenu humu ndani atakuwepo mmoja ambaye atanisaliti. Wakaja wanajiuliza sasa ni nani huyu? Yaani sisi kweli tunakupenda kweli Mungu unavyotupenda unatusaliti. Yaani sisi wenyewe. Akasema hajamuelewi, yule ambaye ninamtweza tonge na nitampa, huyo ndiye atakayenisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua tonge akampa Yuda, na Yuda akapokea. Alipopokea, maana yake alipokea ile roho ya usaliti ambayo ilikuwa Yesu akizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokisema ndicho kinachoishi. Kwa hiyo baada ya kupokea ile tonge ndipo akatoka. Biblia inasema kwamba roho mbaya ikamwandama nani? Yuda. Pale pale aliposema Yesu nitakayempa tonge, roho ya usaliti ambayo ilikuwa inamtafuna tafuna kwa muda mrefu atafanyaje? Akatoka akasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kujiuliza kwamba mbona huyu mtu alikuwa anatembea na Yesu kabisa na amesikia mausia yote na amesema kabisa wazi wazi, sio kwa uficho. Baada ya kwamba ametimiza ile agizo ambalo Mungu alisema katikati yenu tulikuwa wote walikuwa sehemu moja, mmoja akamsaliti. Yeye alipotimiza ile agizo, nini kilichofanyika? Wasoma maandiko. Yuda alijutia au alifurahi? Yaani baada ile ilikuwa ni yeye atimize agizo. Alipotimiza tu agizo, basi kazi imeisha, ile roho imeisha. Akaanza kusema nimefanya upumbavu wa namna gani? Umeona hicho kitu? Kwa Yuda alikuwa rafiki, lakini Mungu Yesu alimchukua kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nitajuaje au nilionaye ni rafiki wa kweli au ni rafiki wa kinafiki, wa hiana? Sitamtazama kwa macho kwamba ila ninavyoona Bwana tukitembea pamoja kama tunafanana. Yaani ninavyoona tulivyosoma vizuri kwa nisaidia hata nani nondo, wakati mwingine nimefeli nasema hiyo ni A, B andika pale. Inawezekana ndio huyu. Au nitasema yule ambaye ananipaga hela sana yule, nikikosa nani hata ada ndio huyo huyo rafiki yangu. Hiyo haimaanishi. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje? Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza sura ya 13. Waimbaji kwaya moja hivi wakaimba akasema, nijaposema kwa lugha za malaika na lugha zote za mbinguni na kufanya yote, kama sina upendo ni sawa bure. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 anasema moja, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, sio chache, zote zote kabisa kabisa, na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue, niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kumbe naweza nikatoa hata gari yangu ninayotembelea nikaanza kutembelea baskeli, lakini sina upendo. Naweza nikasema Bwana, hizi hela kwenye akaunti yangu na milioni 10 nakupa wewe, lakini kumbe sina nini? Kumbe namna gani ambavyo nitatafsiri upendo halisi wa wewe kunipenda mimi na nikakuchagua kuwa rafiki yangu, nitawezaje? Tuangalie vigezo ambavyo Paulo anaviainisha pale. Upendo, jambo la kwanza, huvumilia. Mshike jirani yako mwambie wewe ni mvumilivu.
Huo ndio upendo. Utaanza hapo, anza kutafsiri upendo unavyokuwa. Upendo hufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ndala, unaninunulia ndala, unanifadhili. Sina makazi, unanihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano shemasi wetu pale, kuna watoto wanakuja pale, anawahifadhi, anawafadhili. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendo. Lakini anasema upendo hauhusudu. Nini maana ya kuhusudu kwa kusoma Biblia? Upendo hauoni wivu. Kuhusudu kuona wivu. Upendo hauoni wivu. Nimekwambia Sauli akamwonea wivu ndugu huyu kijana ambaye anapaswa huyu mfalme wa baadaye. Lakini kwa upendo wa kweli, upendo hauna wivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo hautakabari. Kutakabari kufanyaje? Upendo haujitumui. Upendo hauna kiburi. Upendo hauna kiburi. Mimi ndiye. Upendo haujivuni. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Lakini upendo hauoni uchungu. Lakini upendo hauhesabu mabaya. Ndugu yako anahesabu mabaya. Juzi tu umenisema, jana umenani, na leo tena. He? Na leo tena. Yaani anza kuhesabia. Juzi nilikuwa 500 huko nipo. Leo nimekwambia tule Mwanjelwa umekataa. Na sasa hivi nakwambia bwana nisaidie kitu hautaki. Upendo haufanyi vitu kama hivyo. Yaani mtu akianza kukuhesabia hivyo, anza kujua huyu ni rafiki yako. Yaani hapo ndo unaanza kuangalia vizuri. Lakini hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu. Yaani haufurahii mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, huistahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo hata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yakiwepo maarifa, Biblia inasema yatabatilika. Wacha nihubiri kwa vitendo, naweza kanielewa kuhusu hili jambo. Naposema kwamba upendo hauhesabu, hauwazi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi huu, ni mwezi huu. Nikiwa Barizi nikiwa ninamhudumia mteja mmoja, wakawa wanazungumza namna gani ambavyo rafiki yao anateseka, alipata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mwenyewe aliyempa mimba ndo hata ajali, maisha ya ndugu zao wenyewe sio mazuri. Kwa hiyo anahangaika sema, rafiki yangu bwana, yaani namuonea huruma sana. Sasa juzi tu ameniambia nimpe 2000, nikamtumia bwana. Yaani anahangaika, yule mtoto ni mdogo na hana namna, hana kipato, hana fedha, ndugu zake wenyewe ndio hivyo waliumia kwa sababu alifanya ujinga, kwa anahangaika. Kana wasikiliza tu kwanza najifanya huko nahesabu hela huko na huko nawasikiliza. Akasema bwana mambo bwana. Yaani sijui, yani Mungu atusaidie. Lakini unakuta tu yaani ule upendo tu umempenda, umemwamini, baadaye kwa bahati mbaya tu ndio hiyo inatokea. Na mimi nikasema hapa ndio pa kupiga injili hapo. Nikaifanya mimi niko biza biza tu pale. Nikaenda kuongea, yani bwana, unajua vijana wanakuta nakwambia nitakuoa, nitafanyaje baadaye na amegeuka. Ndio amesha kuharibu na ameshapata mimba yake. Nikasema hapa hapa penye injili sasa patamu hapo. Na upendo. Nikamwambia kwani kuna mimba ya bahati mbaya au kuna mtu anakota mimba? Akasema hamna. Unajua ni bahati mbaya kwa sababu unakuwa hujazamiria wala hujaolewa. Sasa ukipata mimba ni bahati mbaya. Nikasema hamna. Yaani wewe kitendo cha kutoka hatua 1 2 3 mpaka kwenye geto la kijana. Yaani umetoka moja mpaka kwenye geto la nini? Umeshajipanga kwamba ninachoenda kufanya kule naenda kutafuta matokeo.
Kwa hiyo usipopata mimba ndio bahati mbaya. Bwana asifiwe. Nikamwambia hivi, usipopata mimba ujue ni bahati mbaya. Kwani sisi hapa si tunalima? Hivi mahindi yasipoota shambani tunasema bahati mbaya au bahati nzuri? Ehe. Sasa kijana ameenda kupanda mbegu na wewe umeliandaa shamba. Usipopata mimba ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa mimi nikasema hivi, hamna. Unakuwa unajua siku utakazoingia na nini za kupata mimba. Nikasema unakuwa unajua siku. Mimi nikasema lakini ukitaka kuweza unapita kwanza dispenser, unachukua dawa, una mezi ndo unaenda. Mimi nikasema hamna, rafiki yangu, kama hujaolewa ukianza huo mchezo unaweza ukaharibu maisha yako baadaye ukawa tasa. Sasa kama sasa wenyewe hujijui kama unaweza kupata mimba, sababu ukajilinda mapema. Unaona haya mazungumzo ya vijana hao hawajaolewa hao. Yaani wanavyoshauriana. Nikasema aha, ngoja niwapeni elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yoyote ambaye anaweza akaja kwako akwambia nakupenda, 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 na wewe ukubali ndio nakupenda, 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 hivyo hivyo navyo ambavyo unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakwambia naomba tushiriki uchafu ambao unauzungumza. Anataka apime tu, anataka ajue udhaifu wako na akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nikamwambia hata watumishi, kwa sababu hicho ni kigezo cha kwanza, nitajua kama wewe ni mwaminifu. Utakaporejea kwa sema ndiyo baba, kwa kuwa nakupenda, basi kweli, yani kweli, yani kweli naona unateseka, ndiyo ndio twende. Ukikubali hata kuoa. Kwa sababu anajua mimi tu kwa logic labda nimempa shilingi 2000 5000 nimekubali. Wangapi watakuja kwa logic hiyo hiyo, hata kama nikisafi ndani ya ndoa watachukua mke wangu. Yaani hapo bahati mbaya hauko sawa, tayari umeshavurugwa. Hapo anajiuliza wangapi wamepita hapa. Kwa kuolewa sahau. Yaani nikaongea mambo kidogo magumu, wakaanza kutetemeka, sema ila kweli bwana. Yaani tu, yaani kweli bwana, inabidi tu kutulia. Nasema yaani lazima niwaambieni ukweli. Yaani kitendo cha wewe kujingatua, wewe humpendi kwanza, kwa sababu ungempenda ungemwambia baba, mimi nipo kwa ajili yako. Sasa kwa hiyo katoe mahari umalize, alafu mimi nitakuwa kwako jumla. Sasa kitendo cha kujivunjia heshima, kwanza umejivunjia heshima mwenyewe, unavunjia heshima huyo ambaye unasema unampenda. Kwa hiyo huo sio upendo, huko ni kutamaniana. Kwa kuna kupendana na kuna kutamaniana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kiti kimoja, Angel njoo. Na kiti kingine kimoja. Angel njoo. Baadaye tena hicho kiti kimoja. Angel na wewe njoo na kiti kimoja. Nifundishe kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Nimesema upendo hautafuti mambo yake, sawa? Ufurahi na kweli. Naomba Biblia hapo mtumishi wa Bwana. Angel kaa hapo. Jamani, huyu si mwimbaji wetu ametuimbia leo. Kuna mtu ambaye hajamuona jinsi ambavyo anaimba? Simuona ameimba vizuri? Aha. Lakini kwa jinsi ambavyo mnaelewa, mimi ni mwalimu wake. Simemfundisha hata ubatizo wa nini, namna ya kumheshimu Mungu. Aha. Kwa mimi nikisema kitu sasa ataniamini kama mwalimu wake. Na wote mnajua kabisa huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Amosi. Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Nataka nifundishe kwa vitendo alafu utaelewa kwamba upendo unakuwa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Amosi.
8 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo zitaleta njaa, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione.
Bwana Yesu asifiwe. Watatafuta neno Wasilione. Siku zinakuja ambapo kutakuwa na njaa ya kusikia nini? Neno la Mungu. Sasa mwalimu namfundisha mwanafunzi, umesikia hilo andiko? Kuna njaa ya watu kutolisikia. Inawezekana hata Biblia zao zisiwepo, kutakuwa na njaa. Kwa bora leo hii ufanyeje? Ule neno, si sawa, ili ushibe mapema. Hata kama hiyo njaa itakuwepo, itakuwa kwa wale ambao hawajaliamini neno. Hiyo neno ni baya, ni zuri? Njoo sasa nikufundishe kitu. Niko chumbani na Angel, tuko hawa mwalimu na nani? Nikufundishe kitu. Mpendwa, umeona siku za mwisho, yaani watu watakuwa hawana neno. Kwa mpendwa katika Bwana, yaani huu ndio wakati wa sisi kula neno. Umeona? Alafu Yesu ni upendo, sawa? Kwa hiyo Bwana inabidi tupendane. Unaona Bwana siponipenda mimi huwezi kumwona Mungu. Sawa? Hapo tuko wapi? Wangapi? Tunamtafuta nani? Umeona? Umeona? Kuna wale ambao wanasema kwamba ni bahati mbaya, lakini wanasema upendo haukosi kuwa na adabu. Hivi hapo hii ni adabu? Haumstai mwenzako, sawa? Kwa mafundisho hapo si unaweza kuelewa kwamba kuna bahati mbaya, kuna namna ambavyo unamtafuta shetani alikojificha. Ni sawa? Unataka kumtafuta shetani aliko. Tukifundishana hivi wawili, mwaka ukaisha, Roho wa Kristo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa wale ambao wanasemaga bahati mbaya, unaweza kurudisha. Yaani kitendo cha kumtafuta shetani alikojificha. Kitendo cha kumtafuta shetani alikofanyaje? Alikojificha. Ndio sawa na hao ambao walikuwa wanazungumza kwamba ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mafundisho mimi nakwambia ni ya kweli, ni neno. Yakiendelea kwa staili hiyo, chumbani wa wangapi? Wawili. Kwa staili hiyo, kwa staili kama hiyo, lolote linaweza likatokea. Na kuna watu ambao wanasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, ulikosa maarifa juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani? Ndio namalizia hivi, utawezaje kumjua rafiki wa kweli? Moja, kwanza ambatana na rafiki ambao ni Yesu. Pointi ya kwanza, ambatana na rafiki wa kweli. Rafiki wa kwanza wa kweli ni Yesu. Yohana 14:21 hadi 22. Yanasema yeye anayeshika neno langu huyo ndiye anipendaye mimi, nami nitakwenda kwake, na mimi na babangu tutakaa, tutakuja kwake kukaa, tutafanya makao kwake. Kwa utakuwa na Mungu mzima mzima, alafu utajua ni yupi ambaye anapaswa kuwa katika maisha yako. Lakini ukisoma Mathayo 10 na mstari 37 hadi 39 nasema yeye ampendee baba yake, mama yake au ndugu yake kuliko mimi, huyo hanistahili. Kuna watu ambao anampenda rafiki yake kuliko hata Mungu. Unaweza sio? Ni muda wa ibada, anasema twende shopping, twende tukaenjoy maisha, twende lodge fulani, kuna sherehe. Yeye ampendaye ndugu kuliko mimi, huyo hanistahili. Kwa hiyo utakuwa unagundua huyu rafiki anipeleka wapi. Saa hizi ni Jumapili, nasema si leo hamwendi shule, hamfanyeje? Njoo twende bichi. Huyo anza kuwa na mashaka naye. Hampendi Mungu, hata wewe hata kupenda daima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuchambua rafiki yako ni nani. Lakini wewe binafsi unataka kumtambua rafiki yako wa kweli, mtake sana Roho Mtakatifu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anazungumza kwamba nitakufundisha. Zaburi 32:8, nitakufundisha, jicho langu lilikutazama. Lakini ile Zaburi ya 104 na mstari wa 5 anasema mtakeni sana Mungu, mtakeni sana Mungu na nguvu zake, mtakeni sana, wewe mtake sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Una shida zako, usitafute rafiki kwamba nimtafute rafiki gani ambaye ana hela atanisaidia shida zangu, nimtafute rafiki gani ambaye ana maarifa ya kuweza kunipa ushauri mzuri, amesoma sana atanipa ushauri mzuri. Mtake kwanza Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Roho Mtakatifu. Lakini naomba nisome andiko moja ambalo maana najua kuna watu tunatamkia maandiko hawasomi, ni wavivu. Kuna wengine ambao maandiko ambayo natamka watasoma. Mimi nisome hii hapa Isaya 48 na mstari wa 17 kwa faida ya wale wavivu wasiopenda kusoma. Lakini kwa wale ambao wanasoma yote ambayo mimi natamka, wakifika nyumbani wanaanza kuyatendea kazi, wanaanza kuyatafakari. 48:17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Ni njia gani unayopaswa kuifuata? Mwambie Mungu akuongoze. Lakini hiyo hiyo Isaya 55 na mstari ule wa 6. Mstari 5 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point ya kumtaka Mungu. Lakini pointi nyingine, kuwa na bidii binafsi ya kuruhusu upendo halisi wa kimungu kuwa ndani yako. Wewe kwanza, kabla hujampata rafiki, kutafuta rafiki wa kweli, wewe kwanza wewe ndio una upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ile Rumi sura 12 na mstari wa 9. Warumi 12:9 hadi 14 anazungumza habari za bidii ya kumtaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sitasoma hiyo kutokana na muda, nitasoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Namalizia, utajuaje kwamba huyu ni rafiki wa kweli? Ili uondokane na wale ambao wako wanasema ni bahati mbaya, mimi nilijikuta tu nimeingia, wanasema nimeingia ndani ya nyavu. Utavuliwa kama samaki, alafu kesho utachina. Ukisha china utalalamika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Utalalamika maisha yako yote, utasema right, ningelijua nisingefanya mambo kama haya. Waraka wa kwanza Petro sura ya 4 mstari wa 8 anasema, zaidi ya yote uwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu kupendana hustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi. Sio wewe unapenda kukaribishwa tu, ninyi kwa ninyi mkaribishane pasipo kunung'unika. Lakini nyingine, masikio yako, macho yako na moyo wako vifunguliwe. Wewe unataka kupata rafiki wa kweli ambaye hata kuumiza kwenye kazi zako, kwenye masomo yako, kwenye maisha yako, hata kuumiza. Masikio yako, macho yako na moyo wako vifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfalme mmoja anaitwa Ahabu, alitaka kwenda kupigana, akataka ushauri, akaambatanisha na mfalme mwingine Yehoshafati. Baadaye akasema, Yehoshafati akasema, Bwana, tuwatafute manabii watuambie kama tutashinda au tutashinda juu ya shamba. Wakatafuta manabii wakasema, nyie mtashinda, mfalme mtashinda. Lakini Yehoshafati bado moyo wake ukawa hauna amani vizuri, akasema kwani hakuna mwingine ambaye anaweza kutusaidia? Hapa akasema yupo bwana mmoja, nabii mmoja, lakini simpendi nabii yule. Kila kitabiri anatabiri mabaya, kila kitabiri anatabiri mabaya. Akasema, mtumishi, tukubali hivyo hivyo, hata kama ni mabaya tuyapokee hivyo hivyo. Akasema basi mtamleta Mikaya bwana. Wakamleta pale, akatabiri. Akasema sikwambia huyu siku zote hadiwazii mabaya. Akasema sasa mtumishi, wewe nikwambie ukweli, nilimwona Mungu anauliza nani atakayemdanganya mfalme Ahabu? Kwa wale ambao wanataka hilo andiko ni Wafalme wa Kwanza sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza pale ukisoma mpaka 38 anakufa mtumishi wa Bwana Ahabu. Wafalme wa Kwanza 22 pale kuanzia 1 mpaka 68. Akasema nilimwona Mungu ameketi mbinguni na malaika zake na jopo la malaika, anasema nitafanyaje kumuua huyu Ahabu? Kwa kuwa mbinguni hakuna uovu. Pepo akatoka kuzimu akapanda akasema, unaonaje mzee, unitume mimi? Akasema basi nenda. Kwa hiyo yule pepo mbaya amekuja kwa manabii wako wote, amewaambukiza uongo kwamba fanyeni hivi, na wamesema uongo kukudanganya, ila ukweli ni kwamba ukienda hautarudi, utakufa.
Mfalme alikasirika, yaani mimi nitakufa, unatangaza kifo mimi? Kamata, tia ndani, mtamtoa mpaka mimi nirudi. Akasema na akasema, ukitoka salama basi Mungu akusema na mimi. Wakaweka nini? Filigi sasa hiyo hapo. Kama ukitoka salama wewe mfalme, Mungu akusema na mimi. Wakaomba chakula cha shida mtumishi wa Bwana huko, maji ya shida huko na mtesa huko. Wamemfunga huko, wanasubiri mpaka arudi mfalme ndio atakuja kufunguliwa. Lakini mfalme hakurudi, alikuja maiti. Sasa kuna watu ambao ukiwaambia ukweli hawataki. Bwana acha hivi, hataki. Tena atakuchukia. Ukamwambia umeona sasa? Yaani hao kuna maajenti hao. Yaani anayekwambia ukweli ndugu yangu mpende. Na mwaka huu nimemwambia Mungu, nipe watu hata 6, 7, 10 watakao ninyosha, waniambie ukweli, nijue udhaifu wangu. Maadamu hajakamilika. Baadaye naweza akatumiwa kuniambia ukweli nikapona. Sasa mimi nikaanza kujitumua, mimi ndio mfalme. Kwa sababu sasa Bezo utaniambia nini? Mwokovu tu juzi tu hapo. Mimi nimeokoka 2012, ameokoka mwaka jana huyo. Tena mimi ndio mwongozo ya toba huyo. Utaniambia nini mimi? Utaniambia nini? Utaniambia unajitutumua, masikio yako naziba, utakufa kabla ya siku zako. Masikio ya rafiki wako na lakini macho yako yafunguliwe. Efeso 1:17-18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua mwito wenu jinsi ulivyo na utukufu na uwezo wa Mungu jinsi ulivyo. Hiyo ni Efeso 1:17-18 pale. Macho yako yafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wako naomba uwe wazi. Hiyo andiko nitalisoma. Nitalisoma kwa sababu lina nguvu sana. Lina nguvu sana. Ndio nimalizia hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 9. Nasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Yaani mimi hapa nikifumba macho hapo, mimi hapa si ni mzoefu hapa. Mkaniambia sasa mtumishi fumba macho, anza kutoka nje hapo. Njia ni hii hapa, lakini naweza kukuta nimejikwaa hapo, nimekaa pale, nimekaa pale, nimebirika, nimeanguka. Lakini kila siku hapa na papa, kwa sababu natembea gizani, natembea gizani. Macho yako yafunguke, macho yako pendwa yafunguke. Galatia 5:16-25. Efeso 5:1 hadi 12. Sitasoma kutokana na muda, lakini nataka nikupe vitu vitakavyokusaidia kujua rafiki yako. Matunda ya Roho Mtakatifu ukiwa nayo, je, yeye anayo hayo matunda? Ana amani, ana furaha, ana upendo, ana uvumilivu. Hayo anayo, ana kiasi. Tambua vipaumbele vyake, nia yake ya ndani, vipaumbele vyake na vya kwako vinaendana. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 hadi 33. Wakorinto wa kwanza 10:31 hadi 33. Paulo anazungumza kuhusu vipaumbele vyake. Ni watu wamjue Mungu, watu waende mbinguni, watu wajue utakatifu. Ndio vipaumbele vyake, ndio vitu ambavyo vimeviwekea.